Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queenshibas Kitchen. Leo hii tunawaletea upishi wa mchuzi wa ubongo. Naamini kuna wengi wenu hamjapata kuona au kuusikia, lakini ungana nasi mpaka mwisho ili tuweze kukujuza. Lakini usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza ili kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Huu ni ubongo wa ng'ombe, unakuwa kama hivi kabla ya kuukosha. Kwa hivyo utaukosha na kusafisha. Na hapa hizi spice ikiwemo pamoja na vitunguu, pilipili boga na tungule nimezikatakata. Huu ubongo ukishaukosha, ubongo kawaida ni mlaini sana kama tunavyojua, na huu ni wa ng'ombe. Kwa hivyo umeukosha uzuri, halafu kuna kuwa na ngozi nyepesi sana, unaitoa, huwezi kuiona hivi hivi, lakini ukishaushika unaweza kugundua. Kwa hivyo unausafisha uzuri na kuukatakata. Nimeukatakata vipande kama hivyo na kutia kwenye sufuria, halafu nimetia ndimu. Kwanza tunaanza na kukausha, halafu ndo tutapika mchuzi. Nimetia robo kijiko cha pilipili manga, bizari nzima, sikutia ya unga, nimetia nzima. Halafu hizi spices zingine zitazobakia tutapokuja kukaanga tutatumia. Hapa nimetia na thom na tangawizi kijiko kimoja kama na nusu cha chai, na kitunguu nimetumia vitunguu vya frozen, nimetia vitunguu nusu. Kwa hivyo nilivyoviweka, na recipe nitaiandika chini. Kwa hiyo sasa tutaweka kwenye moto na kuchemsha. Tutachemsha mpaka itakauka, yani hutii maji, utaacha maji yake tu yale wenyewe. Utaacha itakauka uzuri mpaka iwe kavu. Mimi napenda sana kupika wa ubongo wa pilipili manga na chumvi na kukoleza kama hivyo. Napenda ukishakuwa mkavu, napenda kula hivyo kama na wali au na mkate, lakini pia na kufanya mchuzi ni mzuri pia. Kwa leo nitaonyesha jinsi ya kufanya mchuzi, lakini kwanza unaukausha kama hivyo, tayari ushakuwa mkavu. Hasa kwa kipindi cha asubuhi kula na mkate ni mzuri sana, mtamu. Kwa ushakauka tayari, nitamimina kwenye kibakuli ili kuweza kukaanga mchuzi wangu. Taweka pembeni na kuteleka sufuria ili kuweza kuanza kukaanga. Huu ndio ubongo tayari ushakauka. Vitunguu kama nilivyowaambia nimetumia va frozen, kitumia va fresh ndio uzuri zaidi. Kwa hiyo hapa nimetia mafuta kwenye sufuria ili kuweza kukaanga mchuzi sasa. Kwa hiyo tutatia vile vitunguu maji vilobakia, tutavikaanga uzuri mpaka vile vinaanza kubadilika rangi, sio vishabadilika rangi kabisa, vile vianze tu kubadilika rangi, tutatia vitu vingine vinavyofuata. Unaona tayari kama hivyo vile viduchuduchu vishageuka na hivyo vikubwa vinaanza kugeuka rangi. Basi sasa hapa tutatia thum na tangawizi ili kuendelea kukaanga mchuzi. Kwa hiyo hapa nimetia thum na tangawizi ile iliyobakia. Mchuzi wake ni mzuri na rahisi kupika, hauchukui hata dakika 15 mpaka 20 ushamaliza mchuzi wako na ushaweka mezani. Kwa hiyo hapo nimetia zile pilipili boga, si lazima ziwe za rangi rangi, ikiwa rangi moja tu inatosha. Kwa hiyo na kawaida hautiwi pilipili boga, lakini mimi napenda kwa mchuzi huu kuongezea kutia pilipili boga. Kwa hiyo utatia kama hivyo, utaacha vikaangike vile zivurugike zile pilipili boga. Halafu sasa utatia tungule. Tungule fresh nimetumia, kisha utatia hapo na kuziponda ponda kama hivyo ili zivurugike na ziive uzuri. Na haitui maji mengi, utatia maji labda kama nusu kikombe tu ili ziweze kuivia zaidi na kuvurugika zile hizi mboga mboga. Kwa hiyo hapa kwanza tutatia tomato puree, yani tungule ya kibati au nyanya ya kopo, ikisha tutaendelea kukaanga uzuri. Hapa zile spice mbili zilizobakia sikutia pilipili manga, nimetia garam masala pamoja na hiliki. Pilipili manga tayari nilipokausha imetia, kwa hivyo inatosha. Na kwa sababu ubongo nimetumia ubongo wa ng'ombe mmoja tu mdogo, sikutumia ubongo mwingi, kwa hivyo pilipili manga robo kijiko cha chai inatosha niliyotia mwanzo. Kwa hapa nimeendelea kukoroga uzuri ili zile spices ziwive. Halafu nimetia maji nusu kikombe na kuacha ichemke kidogo, halafu nimemimina ubongo. Hapo alipomimina, bahati mbaya sikupata kurekodi, lakini pale tu mshatia maji unaacha kama sekandi 10 hivi, alafu tena nimetia ubongo. Tawacha uivie uzuri, uchemkie yale maji yakauke. Alafu sasa ushakauka. Unaweza kama unataka uwe na maji maji kwa mbali unaweza kufanya, lakini napenda uwe mkavu. Tayari kama unavyoona. Na tangu hapo ulikuwa ushawiva, na ubongo hauchukui hata dakika 3 unakuwa ushawiva kabisa. Yani dakika 2 tu kishakauka yale maji yake na ya ndimu unakuwa tayari ushawiva. Kwa tayari nimetia kwenye sahani yangu, tayari kuandaa kwa kula. Na nimelia na wali na salad pamoja na pilipili. Ni mtamu, mzuri na rahisi kuupika, na unaweza kula na chapati au buns au kitu chochote mwenyewe utachopenda kulia, lakini ni mzuri sana na hauna harufu na unakuwa na ladha nzuri kinywani. Kidogo una muonekano kama wa mayai ukishamaliza kupika. Hivyo hivyo vitu ndio nilivyolia. Nimelia na wali wa kuchemsha ambao nimechemsha baada ya kumwaga maji, nimetia zabibu nikaufunika ukauke zaidi, na hapo kuna salad. Usisahau kusubscribe. Shukran.